Radhi kwa sababu protokoli zenu zinanichanganya kidogo, lakini sema yeye ulionikaribisha na mkuu wa shule na brass band pale, kwa sababu brass band mimi wananivutia sana, na wazazi na wahitimu. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, kwa hiyo nadhani nimemaliza masuala ya kiprotokali. Mtu asinichukulie, asinishike. Don't take me for any offense kama sikuweza, kama nilivunja protocol. But just to say I'm delighted. Sasa zoezi langu mimi sina hotuba wahitimu, kwa sababu najua na interest yangu iko sana pale. Sina hotuba, hotuba nimeitengeneza hapa na inaenda kujibu kila kipengele kwenye hotuba. Yaani risala yenu, mkuu wa shule na wanafunzi wahitimu ni kurasa 5 jumla, na nimepitia kila kipengele. Kwa hivyo nitarespond kwa hiyo. Lakini kabla sijaanza zoezi hilo, kama nilivyotambulishwa, naitwa Dr. John Elton Lusingu. Kikazi ni mshauri wa elimu, balozi wa Uingereza hapa nchini, ndio kazi yangu. Nilikuwa naomba hivi ili kusudi hotuba yangu iende vizuri. Kwanza niwaombe walimu wote pale mlipo, tafadhali hapa mbele kidogo tu. Wakati huo huo nimwombe kila mhitimu pale akamchukue mzazi wake. Usichukue ukoo mzima, chukua tu mmoja ambaye unasema huyu amekuja kuwakilisha familia, umlete hapo kwenye kiti chako, usimame pale. Can we do that quickly and save time so that we save time? Ukimleta mzazi wako unamweka kwenye kiti, alafu unasimama pembeni yake. Kwa hivyo kama hivi viti mnaweza mkavisogeza kidogo vikawa na nafasi kidogo ili kusudi upate sehemu ya kusimama. Au walimu tafadhali msimame hapo kwenye jukwaa. Na walimu wa darasa la pre-unit mlete mtoto mmoja wa pre-unit hivyo hivyo. Lakini walimu tafadhali msimame. Bado hauna. Okay.
Nzuri ya kuanza.
Okay, basi haina neno.
Ndio uchangamke sasa. Ah, wewe. Wewe.
Hello.
Mimi sekunde moja.
Kila mmoja na haya. Yeah. Mzazi. Mbona kupata kiti? Maana kila mhitimu alikuwa na kiti. Kwa hivyo mtoto wako lazima, yani awepo mzazi mmoja mmoja. Kama anatoka familia moja awepo mmoja tu. Piga sauti. Haya. Wakati huo niombe wazazi wote, wageni wetu wote walioko nyuma, msogee kwenye viti hivi vijaze. This working. Niombe wageni wote walioko nyuma mjaze mahali nafasi zenu. Meza kuu. Dada yangu afande mwenye bendi na wageni, sasa tuko tayari kuanza mahafali. Ndugu wageni waalikwa, wazazi, nimesikia hapa naambiwa kwamba nashukuriwa kwa sababu naambiwa nimeacha majukumu yangu mengi na kubali kuja hapa. Kwanza nirekebishe hilo. Mojawapo ya majukumu yangu ni utumishi wa umma. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya jukumu langu. Mimi ndio napaswa nishukuru kwa heshima ya kuwa mojawapo ya Watanzania wengi kuombwa kuja kutumia nafasi hii kisha ni hawa wanawagwa kwa heshima. Na kabla sijaanza kusema ninachotaka kusema, naomba mnisikilize kwa makini.
Katika maisha yangu growing thing is giving me. Kila jogoo unayemwona, jogoo yani kuku unayemwona, kuna kipindi alikuwa ni kifaranga na kuna kipindi alikuwa ni yai. Wote tuliokaa hapa wote tulipitia hatua hiyo. Ndivyo ilivyo hadithi ya wanafunzi hawa ambao mnaona. Sasa nimewakusanya hapa na wazazi wao kwa sababu moja. Kwenye risala yao na risala ya mkuu wa shule kuna jambo moja limerudiwa, na napenda nianze na hilo ambayo imetangazwa kama changamoto ya kulipa. This thing is giving me. MC, you better, better thing like wamezungumzia changamoto ya ucheleweshwaji wa malipo. Naomba niwaulize, tuulizane wote kama sehemu ya tafakuri au sehemu ya tafakari ya changamoto ambayo imetoka kwa wanafunzi wenyewe, watoto wenyewe wanaohitimu, ya ucheleweshwaji wa kulipa ada. Wazazi mlioko hapa, nani ambaye leo ana masikitiko ya hiki tunachokishuhudia hapa leo? Hakuna. Mmeona kuanzia pre-unit shule leo imeandaa ratiba ya kutuonyesha kila kitu wanachokifanya kuanzia watoto wanapoingia mpaka wanapohitimu, na mnasema imetufurahisha. Na wanaofanya mambo hayo tunaowaamini, na wametumia sema wameshukuru kwa nyinyi kuwaamini, kuwapa watoto wenu, na waliofanya kazi hiyo ni hawa hapa. Kibinadamu tunasema hawa sio malaika, lakini katika ulimwengu wa roho tunasema hawa ni malaika kwa sababu wamevumilia mengi. Nimesikia hapa kuna yani kupitia kwa mimi I would advise in future kwa shule, hamna haja ya kupitisha message yenu kupitia kwa watoto. Lugha chafu za wazazi, it doesn't have to come through the kids' speech. It's a patriotic responsibility ya kila Mtanzania kujua kwamba our schools need to be safe. Shule zetu lazima ziwe salama. Usalama wa watoto wetu ni paramount. Lakini unaposema shule salama, sio tu kwa watoto, hata walimu wanaowahendo. Usipowapa heshima, unategemea watakutunziaje watoto wao? Hilo ni jukumu letu kila Mtanzania kuhakikisha kwamba shule zetu zinakuwa salama. Zile shule za serikali, shule za binafsi, ni shule za watoto wa Kitanzania. Hawa ni raia wa Kitanzania. Hatujui. Tumeona hapa kwamba kuna daktari, kuna sijui nani, kuna nani, hatujui kwamba hawa wanakwenda kuwa nini. Sisi tunawalea kama Watanzania. Mungu huyu aliyetupa hawa watoto ndio anajua watapitia wapi. Kama hawakupitia kwenye shule za serikali, alijua kwamba watapitia kwenye kituo hiki, na akatupa jukumu la kuhakikisha kwamba hawa watoto wanalelewa na kundi hili. Tunapochelewa kulipa fedha wapate vitabu, madawati, chaki na kuwapa watoto hao maadili, unategemea ni nani akafanya jukumu hilo? Mimi nilipohitimu kuwa mwalimu, nirudi kufundisha shule ambayo nilisomea sekondari.
Nilipotoka tu Jeshi la Kujenga Taifa, wakati huo Jeshi la Kujenga Taifa mwezi wa 6, mwezi wa 7 kwa mujibu wa sheria unasubiri mwezi wa 10 ili kusudi kuingia chuo kikuu. Nikasema nitarudi kwenye shule niliyosomea. Nikiwa pale, naomba mnisikilize kwa makini. Nikiwa pale nilijifunza vitu viwili, lakini kimoja katika hiyo vitu viwili nilijifunza nikiwa pale. Tulikuwa tunafanya mahafali kama hii. Kwa hiyo tunasema mahafali inafanywa siku tatu. Tunaanza Ijumaa, Jumamosi tunamalizia Jumapili. Jumapili ndio inakuwa kilele. Tukawa tunaamua, tunasema hawa watoto wapewe, waruhusiwe kuvaa nguo za kiraia Ijumaa na Jumamosi. Jumapili wavae sare. Kwa hivyo kipindi hicho hali ilikuwa ni miaka ya 89, maana 9 au 90, maana 90 kati yao. Hali haikuwa nzuri kama tunavyoiona leo. Nguo zenyewe zilikuwa hazipatikani. Na shule hiyo iko mkoa Mara, karibia na mpakani. Kwa hivyo tulikuwa tunatoa ruhusa, ni sekondari, tunatoa ruhusa watoto waende nyumbani wakawaambia wazazi wao wawape nguo za kuja kuvaa siku ya graduation. Alikuwepo binti mmoja, mama yake hakuwa na uwezo, akaenda akarudi. Aliporudi akasema, mama, akasema walimu, mimi naomba siku ya Ijumaa na Jumamosi msinipe nafasi, nisiwepo kwenye wale watakaokuwa wanapita, kwa sababu mama hana uwezo wa kunipa nguo, nitavaa tu uniform. Siku ya Jumapili asubuhi, yule binti tunaona macho mekundu kabisa, lakini mama yake akatokea akasema, walimu mnisamehe sana, nimehangaika, ilibidi niende mnadani jana Jumamosi ili kusudi kupata nguo kwa ajili ya binti huyu. Mtaniruhusu tu akishapewa cheti avae nguo yake ya kiraia tupige picha. Tulifanya hivyo. Kipindi kile ilikuwa watoto wakimaliza mitihani, tunataka wakimaliza mitihani ndio tunafanya mahafali, wakimaliza kila mmoja, kila mzazi aondoke na mtoto wake. Wiki mbili baadaye tunakuja anatuambia, mlimfahamu binti anaitwa fulani? Ndio. Nini? Ghafla tu haida, matokeo hayajatoka. Wiki mbili tu baada ya mahafali. Sisemi kwamba takuwa na hali kama hiyo. Ninachosema, watoto wanapofika hatua hii, iwe darasa la 7, form 2, form 4, form 6, chuo kikuu, at any level, ninawaelewa wazazi wanapokuwa na celebrate. Nilipowatuma watoto wao kwenda kuwachukua wazazi wao, mliona walivyokuwa wanapita wanahangaika watafuta. Ndivyo wazazi wanavyohangaika kila siku kutafuta chochote ili kusudi watoto hawa wafikie hapa. Wazazi, Mungu awabariki sana. Lakini mkiangalia jukwani, waliohangaika na watoto wenu kwa miaka 7, jamani, muangalieni kisha kwamba kuwe na toleo la 9, la 10, 11, 12 mpaka tutakapofika toleo la 100. Toleo la 8 tu ni kazi kubwa. Kama bado na mtoto hapa, kama leo umefika kushuhudia kwamba shule inafanya nini, kama una mtoto pre-unit, tushikamane, tuwasaidie wale watu na tuwapongeze, mwapigie makofi. Mliona kwamba watoto walipita pa kuanzia pre-unit Mwalimu na timu nzima nastahili pongezi. Nilichojifunza kitu cha pili kiko hivi, nilipoenda kwenye kozi yangu ya ualimu, mimi ni mwalimu. Nilipoenda kwenye kozi yangu ya ualimu tukawa tunafundishwa namna ya kuhakikisha kwamba kile unachokifundisha unakiishi. Lakini siku moja tukawa tunafundishwa namna ya kufundisha, nasema watoto wanapokuwa kwenye umri mdogo, wanapoanza safari yao ya kujifunza, usiwachanganye. Tukapewa mfano, na naomba nisamehe, niombe radhi kabisa kama kuna mtu ana mtoto wenye mahitaji maalum sio kanielewa. Tukapewa mfano, akasema kwamba kuna chuo kimoja walikuwa wanafundisha watoto, wanafundisha walimu kukaa na watoto wenye mahitaji maalum. Siku moja akasema hawa watoto wana uwezo wa kwenda kushiriki michezo na mashindano mbalimbali kama watoto wengine. Kwa hiyo tutakuwa na mashindano ya shule ya mbio za marathon, lakini watazunguka mara mbili tu. Charity wakaambiwa watoto hawa wenye mahitaji maalum ambao wana changamoto ya kusikia, wakasema tutapiga. Kawaida wanatumia pisto, zamani ilikuwa inatumia vibao, siku hizi wanatumia pisto. Sasa tutapiga pisto kuashiria watu waanze mbio. Lakini kuna watoto ambao wao hawana changamoto, ila kuna wenye changamoto. Wale ambao hawana changamoto watasikia pisto. Wale ambao wana changamoto watapewa alama ya kuanza. Anasema ni utaalamu, unahitajika utaalamu kwamba wote waanze kwa mara moja. Wakasema watakapoanza kukimbia, tafadhali wape amri nyingine yoyote tofauti mpaka wamalize, maana mkiwapa mtawachanganya. Lakini mwalimu mmoja, hayo ikafanyika, mbio zikaanza, akatokea mtoto mmoja wa kike anaitwa Jeni, ambaye ana uwezo na alikuwa ametangulia. Mwalimu akapitiwa, akaenda mbele pale akamwambia, Jeni, ongeza sauti. Unajua kilichotokea? Yule mwanafunzi akasema, mwalimu anafanya nini? Akatoka akaenda kwenda kumsikiliza mwalimu. Jeni akashindwa. Unapochelewesha malipo, unapoanza kugombana na walimu kwa lugha chafu, unakuwa kama yule mwalimu ambaye anaenda kuingilia mfumo na mzunguko wa mtoto anapokuwa kwenye njia ya elimu, kwa sababu kuna siku atakuja kuuliza, baba, mama, tatizo ni nini? Kuja kukumbuka, wacha watoto wasome, acha walimu wafanye kazi yao. Mwisho wote tutakuwa hapa tena siku nyingine tukifurahia matunda haya. Huo ndio ujumbe wangu kwa wazazi. Kwa walimu, nimesikia kwenye risala ya watoto wanasema tunawasikitikia wenzetu kwa sababu kompyuta tunazozitumia sasa hivi zimepitwa na wakati. Kazi yetu sisi kama Watanzania wazalendo, tunapopata nafasi kama hizi, isiwe nafasi ya sisi kuja kuonyesha uheshimiwa. Mnakuwa mmetupa majukumu ya kuwaza namna ya kuweza kukabiliana na changamoto hizi kwa nafasi. Nasikia mnataka kompyuta 30. Mimi sina uwezo wa kununulia kompyuta 30, lakini nitawapa formula ambayo nyinyi na sisi tutafanya kazi. Ninaamini tukifanya kwa uaminifu hata 15 mnafika. Tumeona haya tuliyoyafanya haya